Saidia kama utakuwa mwaminifu alafu usifike mwisho. Asante sana mama kwa somo zuri kabisa. Na mimi niseme kweli tuondoke tumeshika hizi pointi nne. Jinsi ya kumaliza vizuri. Moja, azimia. Manake dhamiria moyoni mwako, mimi ije jua mvua lazima nimalize vizuri. Dhamiria ni kitu cha moyoni. Amen. Namba mbili, jifanyie tathmini. Hivi kweli mtu anayeishi kama ninavyoishi mimi, anavyohusiana na wachungaji wengine kama mimi, atafika mwisho salama? Unajitathmini, si ndio jamani? Namba tatu, tengeneza mazingira ya kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nini? Haya mambo yanafuatana. Ukishaazimia, angalia kama unafuata azimio lako. Halafu namba tatu, baada ya kutathmini, siku utaona mabonde, tafuta namna ya kuyafukia. Ndo hizi semina, ndo hivyo vitabu, ndo hao watu. Halafu namba tano, kwa sababu wewe kama wewe, saa ingine kuna vitu unaweza usione, si ndio eh? Lakini mtu mwingine anaweza akaona. Uko tayari kumweka mtu karibu? Maana wengine tuna kawaida ya kuwa watu wote wengine wawe mbali. Je, kuna mtu unaweza ukamruhusu maishani mwako awe anakuambia mpendwa, sasa hivi unavyohubiri kuna kakiburi na kaona. Ndio maana akasema kati ya hao, kama umefuatilia vizuri, kuna Roho Mtakatifu, kuna mwenza, si ndio eh? Halafu kuna marafiki na watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuhakikishia kama hayo manne ukawa nayo, kukosa mbingu yani ni utasahau. Haiwezekani. Haleluya! Kwa sababu utakuwa umemruhusu Roho awe karibu na wewe kukuchunguza. Jamani, Mungu awabariki. Niwashukuru kama kiongozi wa Smart Pastor, maana baada ya hapa mimi nitasimama na wakabidhi kamati, watafanya jambo lao moja, halafu kwa haraka tutakuwa na muda wa kugawa vyeti. Amen. Kwa hivyo niseme asanteni sana Pastor Bishop Mbuke kwa kusimamia kamati, na kushukuru baba amejitolea mambo mengi sana. Vikao ambavyo tulikuwa tunafanya vingi tumefanyia kwake, na alikuwa anatupa chai na kuhakikisha tunapata mazingira mazuri ya kufanya vikao vyetu na hasa vya kamati. Lakini pia ndiye ambaye amesema, Bwana wewe ndiye anayenisaidia kumfanya Bishop wa Uganda ajisikie vizuri, amlete akae vizuri. Lakini pia hata huyu mtu wa mitambo amesema haina shida, mimi nitakuwa nao. Unaweza ukaona alivyo msaada kwangu na jinsi ambavyo amejitoa vitu vingi. Hiyo gari inayotuchukua sisi wageni akaitafuta ili tuweze kuwa na gari moja wakati wote tunapozunguka. Kwa hiyo Bishop, nakushukuru mno mno, umenifaa sana. Nisaidieni kupiga makofi. Lakini timu yake pia wamenishangaza sana. Hawa ni watu wenye huduma zao kubwa na nafahamu sio watu ambao yani ni wa kanisa moja tu, ni watu wenye huduma kubwa makanisa, wengine nchi nzima, lakini wamejinyenyekeza, wamekuwa tu kamati ya Smart Pastor. Mimi ni nani? Lazima nimshukuru Bwana. Jamani, makofi kwa ajili yao. Asanteni sana watumishi wa Mungu kwa hayo. Wamekuwa na wasaidizi wengine ambao walikuwa wanakimbia hapa na pale. Bwana awabariki sana sana. Kwa sababu yenu mambo haya yamewezekana.
Nimshukuru Pasco wa NYTV ambaye pia amejitolea kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba haya mafundisho yanarushwa live mtandaoni. Msishangae wengine mtapigiwa simu, nimekuona. Kuna wakati tulifanya hivi, kuna watu Marekani waliniona, wakaona haya mafundisho, wakasikiliza haya mafundisho, wakanipigia simu, wakasema tunahitaji mafundisho kama hayo, tunaenda Burundi, tunaomba utupe twende na wewe Burundi. Tukapata safari ya Burundi na mke wangu kufundisha wachungaji, kwa sababu kuna mtu aliona mafundisho hayo mtandaoni. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kutusaidia, na ninaamini na wewe utakuwa mjumbe mzuri kwa maisha yanayoendana na mafundisho haya. Haleluya. Basi niwashukuru pia wanenaji wenzangu. Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa huduma nzuri. Wanajiandaa sana. Yaani hata kuwaza nini tuongee na watumishi wa Mungu, wanaanza kujiandaa mapema sana kabla ya semina. Kwa hiyo wametumia vifaa, wametumia kila aina ya nyenzo kuhakikisha ya kwamba wanapata kila kinachohitajika ili wewe ufaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo makofi kwao jamani. Jamani, kama sijakutaja naomba tuelewe nimekushukuru. Na hivyo basi nimruhusu sasa mtumishi wa Mungu aendelee from here.
Ya, asante. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ya, tumefika mwisho na ni muda sio mrefu tutakuwa tunapokea vyeti na wengi najua wako mnajiandaa na safari. Ya, tukasema tuwe na kitu kitakachoashiria kama ishara ya shukrani kwa hawa watu. Wanapoondoka wajue kwamba walikutana na Smart Pastor Mwanza, alafu wakawa na kumbukumbu. Yaani ni kitu tu cha kumbukumbu kikionyesha kama ishara walikuwepo Mwanza, lakini sisi ni kama alama. Hatuwezi kuwalipa, hatuwezi kumlipa Mungu kwa mambo tuliyoyasikia haya. Yana thamani kuliko fedha yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutafanya mambo yetu ya Kitanzania hapa. Tuna watumishi wa Mungu ambao ni maaskofu. Kuna askofu wa CPCT, lakini kuna askofu wa umoja wa wachungaji wa mkoa watatuwakilisha, na tuna askofu mwingine hapo ambao watatuwakilisha tu kama wazee wa mji, kama wazee wa mji kusema asante kwa hawa watu, alafu tutakuwa na kitu kidogo tu kama ishara ya kuonesha. Niwakaribishe askofu, alafu nitaomba na baada ya hapo pandeni tu juu. Baada ya hapo Bishop Molel nitaomba nawe uje hapa, nadhani una kile kifaa chako, alafu baada ya hapo tutaendelea. Kwa niaba yao askofu wa CPCT mkoa wa Mwanza atatoa neno la shukrani kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Karibu Bishop Deo. Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo
We are so joyful for today,
kwa ajili ya kongamano hili.
for this conference.
Tumepokea ugeni mkubwa kutoka nchi ya Marekani.
We have received a very heavy visitations from the U.S.
Ndugu zangu, tunapozungumzia Marekani sio Capri Point hapa,
When we are talking about the U.S., it is not near, just like a nearby place.
ni mbali.
It is far.
Kwa ajili ya upendo mkubwa walionao,
For the great love which they have,
wametumia pesa zao, wametumia muda wa kutosha,
they have used their money, they have used a lot of time,
na pia wamehatarisha maisha yao
but also they have endangered their lives When they are on the journey.
wanapokuwa safarini. Lakini pia wamekuwa mbali na familia zao.
But also they've been far from their families.
Na naamini wametumia muda mrefu kutuombea.
But also I believe they've taken a lot of time to pray for us.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wageni wetu.
So we thank you so much, our visitors.
Tunasema asanteni sana kwa kuja.
We say thank you so much for your coming.
Tupige makofi mengi sana. Tunasema asanteni sana kwa kuja.
Thank you so much for your coming.
Hatuna maneno mengi ya kusema.
We do not have much word to say.
Watanzania tunasema tu asante.
But our Tanzanians, we say asante.
Na tunasema karibuni tena.
And we say welcome again.
Milango kwa Mwanza iko wazi.
The doors of Mwanza, they are open.
Karibuni sana.
You're so much welcome.
Wangapi mtawapokea tena jamani?
How many are going to receive them again when they come?
Asante. Kwa hiyo tunashukuru sana.
So we thank you so much.
Na pia tumepokea neno la Mungu
But also we've received the word of God
kwa moyo wa unyenyekevu na uaminifu.
with a very humble hearts and trembling hearts.
Kama kiongozi wa Baraza la Kipentekoste,
As a leader of the Pentecostal Council,
tunasema kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi.
we are saying we are going to put them into actions whatever you have taught us.
Na tunasema kwamba hii ni mbegu,
We say this is a seed.
na mtakaporudi mtakuta badiliko kubwa sana kwenye mkoa wetu.
And when you come back, you're going to see a great change in our city.
Mabadiliko yatatokea kwetu,
The transformation is going to happen to our lives.
hatutakuwa hivi kiroho,
We shall not be the same spiritually.
na makanisa yetu yatakuwa hivi,
But also our churches, they're not going to be the same.
na mji wetu hautakuwa hivi.
And our city is not going to be the same.
Tunaamini kupitia mafundisho haya
We believe through these teachings, a great revival is going to take place.
uamsho mkubwa sana utatokea. Makanisa mengi yatapandwa
Many churches are going to be planted, and a great change is going to take place.
na badiliko kubwa itakuwepo. Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Asanteni.
Thank you.
Asante sana Bishop Deo, amewakilisha mkoa mzima.
So
Sasa tumeona tuna vitu kama ishara vya asili hapa kuwapa kama zawadi. Na Askofu Mollel atakuja na fimbo ya kiongozi ambayo inatumiwa sana kwa Wamasai.
Bishop Mollel is carrying a staff, which is used by the traditional Maasais. Yeah, it is used by the leaders.
Na hii inakwenda kutolewa kwa ambaye amekuwa ni mkuu wa msafara ambaye ndiyo kiongozi Dr.
And this one is going to be given to the leader of the team.
Barry. Dr. Barry
So please,
ambaye
yeah.
atasimama tu, tunaomba mkabidhi.
So please hand over to him. So a picture.
Mmechukua picha jamaa na kikabidhi? Tayari. Thank you. Thank you.
Amen.
Lakini tunawatambua wengine pia
But also we recognize the rest of the team
ambao nao wamekuwa sehemu yetu.
who have been part of us.
Tumuite sasa hawa tumewakumbuka pamoja na wake zao, maana wamewaruhusu kuja.
So the rest of the team, we have remembered them together with their wives, because their wives gave them the permission to come.
Kwa hiyo kuna yani muite Mama Askofu hapa ambaye ametuwakilishia.
So let me call Mama Bishop on behalf.
Ndani utatuambia kuna nini na nini. Hebu karibu hapa, maana hatutawavisha sababu ya muda. Njoo tutoe maelezo, halafu ndugu atatafsiri kuna nini na nini ndani.
Hapa ndani kuna shuka la Kimasai ambalo linasimama kwa ajili ya mwanaume.
Inside, there is a Maasai sheet, which is for the man.
Alafu kuna kikoi chepesi
But also there's a dress,
ambacho kina wanyama kitasimama kwa ajili ya mama.
yeah, a shawl for the ladies, for the women back home. It has got pictures of the African, of the animals anyway.
Basi sasa nitawaomba Tuwakabidhi hawa wazee. Ninaomba hawa wazee wanne ambao aha, yeah. Tunaanza na nani tena? Na Dr. Berry. Dr.
We are going to start with Dr.
Berry.
Barry.
Thank you. Asante. Tunakuja na David.
Then David follows.
Asante. Anakuja Justin.
Then comes Justin.
Ngoja. Ngoja ondoke huyo. Anakuja Justin.
Justin's here there.
Tunamaliza na Fire Evangelist Zach.
And we finish with Fire Evangelist Zach. They are of the same height.
Hao wote wakina Zakayo. Haya wakina Zakayo hao. Na sasa anakuja Daktari Amuri na yule ambaye hakuwa na maono baadaye naye akaitwa kuwa na maono, mke wake Faraja.
And then comes Dr. Joel, who is the vision bearer, together with the person who never had the vision, but she received the vision because of the husband.
Yeah. Ya, lakini tunakumbuka kijana wetu mtafsiri Marcel ambaye amesafiri kutoka Dodoma kwa sababu amemzoea ili kuja kutafsiri. Amefanya kazi nzuri na Bwana amemponya.
But also we remember Marcel, the translator, the interpreter, who has traveled all the way from Dodoma to here.
Karibu sana. Asanteni, tashukuru sana.
Thank you so much.
Basi wengine turudi, ukiacha kamati kuu, tusogee mbele kamati kuu. Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana na wengine hawajaweza kuongea. Ningeomba tu hata sekunde chache chache useme neno. Mimi nilikuwa mwenyekiti, nikae huku, wewe mwishoni kabisa, maana alikuwa mjumbe. Alikuwa katibu na huyu. Hebu tuanze kule, sema neno isizidi sekunde 30.
Mchungaji Frank Nzegenuka, nilikuwa mbeba majukumu ya kutumwa yote.
Amen. Mimi naitwa Pastor Panta, nilikuwa nabeba majukumu ya protocol na kazi zote ambazo naagizwa kuzifanya. Asanteni kwa kuja, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Goodluck Kiara, nilikuwa katibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Rodrick Benjamin Shaw. Nilikuwa namsaidia mwenyekiti wangu na alikuwa ananituma. Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu akubariki kwa kuja, na tumejisikia vizuri kwa sababu tuliaminiwa na nyie mmetuamini kuja. Kwa hiyo na tumeshafundishwa vizuri. Kama kuna mahali ulikwazika kwa namna yoyote, tumeshaachiliana. Mungu akubariki, urudi ukiwa sawa sawa, ili tukikuita uje tena. Asante sana.
Ya, asante makamu wangu, umesema vizuri. Jamani, na mimi naitwa Mchungaji Valentine Felix Mbuke. Mimi ndio nilikuwa punda wa hawa wote. Nashukuru kwa neema hii ambayo tumepata ya kuwahudumia, lakini zaidi sana nawashukuru wote ambao mmefika toka tumeanza mpaka tunamaliza. Jamani, tunanyenyekea sana, asanteni sana. Msingetokea wasingeona kazi tuliyoifanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Bwana awarudishie maradufu muda wote mliouacha pamoja na haya ambayo Mungu ametujazia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena mtakaposikia mwito mwingine, msiache tena kufika.
Bwana asifiwe sana. Sasa ukiondoa chief hapa, hawa watu wanne wote watakuwa na wageni wetu. Nyinyi ndo mtakuwa mnaita majina, alafu wageni wanatoa vyeti, kwa sababu tukisema waite wao majina mtaona maajabu.
Naanza Paulo Charles, Reverend Paulo Charles,
Bishop John Kaua.
Amos Mkenyu,
Muongee kwa sauti ya kutosha.
Okay.
Ambazo hazina watu unaweka chini chini nyuma.
Jackson Kambua.
Richard Andrew.
Upendo Isaya.
Joseph Mwita.
Are you Richard?
Jackson Kambua hayupo? Kama hayupo.
Joseph Mwita.
Reverend Jonas M. Magere.
Mchungaji Margaret Tafuna.
Lucas.
Subiri, subiri kidogo.